Naona tu kwamba tumefika in a situation as a nation we never been there, so hatujui mchawi ni nani wa kumblame. As a nation we never been this point, you understand? Before December 29 hakukuwa na Mtanzania yoyote ambaye alikuwa against government. That's why you saw all the artists, we were so comfortable to support government and all that, support our president and all that. You feel me? So what happened? No one planned it. We didn't know that was gonna happen. You understand? So as nationals, it's a time to get together, understand? Na kilichotokea kila mtu kimemfunza kwa namna yake, you understand? We don't have to be here and be like, oh, msamaha tusamehe. So sisi wasanii sawa. What if wale wananchi ambao wameenda kupiga kura, you understand? You gotta blame them as well. Doesn't make sense. So mi silaumu kabisa mashabiki ambao wanazungumza hivyo because we're in a situation as a national, nobody knows kwamba hakuna mtu aliyekuwa anategemea na hakuna mtu anayejua kwamba okay, tumlaumu nani, mchawi ni nani, you understand? You understand? Yeah, so ni swala tu la kukaa kimya and everything gonna get back together. Let nature speak. Let nature speak. Everything gonna get back together, you understand? So muda kukaa na kuanza kumlaumu mchawi nani, si hivi na hivi. That's my understanding, you understand? So mimi nikiona mtu anasema kwamba sitakuja kwenye show yako, sitasikiliza nyimbo yako, I mean, I'm just take it easy because the situation was confusing, even myself too, you understand? Wala si panic wala signing. Na kama umeona, because you can't blame me, man. I've been paid. I've been paid, you understand? Like, I've been paid. It doesn't matter how I support government, but also I've been paid. Never done free job, you got me? Nyinyi ndio mashabiki mnataka cool video investment, nyinyi ndio mashabiki mnataka Grammys, nyinyi ndio mashabiki mnataka wasanii tufanye investment, we go outside of the country, collaboration, all that we need money to do that. Hakuna show za promoters nyingi. Promoter number one is the government. And before December 29, before hayo mambo ya maandamano, vifo vya watu vilivyotokea, understand, rest in peace to the angels, Mungu awabariki sana. Hakuna mtu ambaye alikuwa against government, if we be honest here. So what happened ni mtihani au majaribu kama taifa tumejaribiwa wote. So yeah, everything is gonna be cool. So if you plan not to attend my event, it's okay. You understand? Mi kwanza nilikuwa ni mcheza mpira, I was playing football. You guys made me.